Raila umekufa, lakini mtu mwenye umetuachia sio mtu. Ruto, Ruto ndiye aliua Raila. Ruto sasa yeye ndiye amekufa.
Wakenya wenzangu popote mlipo, taifa letu linaomboleza. Wakenya wanaomboleza kuhusu kifo cha Mheshimiwa Raila Odinga. Mheshimiwa Raila Odinga ameaga dunia akiwa India, mahala ambapo alikuwa anapata matibabu. Mimi ni mwanahabari, nimezungumza na wanasiasa mbalimbali. Wameniambia kwamba Raila Odinga alikuwa mwenye afya njema mpaka siku ya leo ya Jumatano tarehe 16, yani tarehe 15 kwenye radio Oktoba, akiwa na afya ambayo iko sawa, lakini akaweza kufariki ghafla alipokuwa anatembea India. Nimekuwa kwa field nikishika video, mtaziona katika channel yetu ambayo inaitwa Kenya Updates, iko live. Wakenya wanasema kwamba William Ruto alipewa Raila Odinga akiwa na afya njema. Mbona ameweza kuwarudishia Wakenya Raila akiwa kwa sanduku? Wakati ambapo nirekodi kanda hii, niko kwenye studio zetu. Unaweza ukasikia hapo nje Wakenya wanaomboleza. Wanasema William Ruto alipewa Raila Odinga akiwa na afya njema. Mbona ameweza kurudi akiwa amefariki? Sasa hivi William Ruto ndiye yuko kwenye shida. Alipewa Raila Odinga akiwa na afya njema, lakini ameweza kurudishwa akiwa ameaga dunia. William Ruto amekuwa akijificha nyuma ya Raila ndiposa aweze kupata muhula wa pili 2027. Sasa hivi Raila Odinga amekwisha ondoka. Automatically kura za Nyanza zimeweza kuondoka kutoka kwa kikapu cha William Ruto. Kura za Nyanza zimeweza kuondoka kwenye kikapu cha William Ruto. Hawataenda kumpigia kwa sababu walikuwa wanategemea Raila Odinga aweze kuwapea mwelekeo. Raila Odinga akisema left walikuwa wanafuata. William Ruto sasa hivi hana lake. I'm telling you the truth. Mimi ni mwanahabari, ninakuambia ukweli. William Ruto sasa hivi hajui ataambia nini wa Kenya. Like now, kipindi ambapo naunda kanda hii, Nyanza, Siaya, kaunti yake Raila Odinga, wameingia kwa mabarabara wakiimba Ruto must go. Ruto hatumjui. Ruto siasa zake zimeisha leo, kipindi ambapo Raila Odinga ameweza kupumzika. Raila Odinga ameweza kuliliwa Kenya mzima kutokana na yale ambayo aliweza kuyafanya. Akina mama wanalia wakisema hawajui ni wapi Raila Odinga ameweza kuacha, kwa sababu mtu ambaye wameweza kuachiwa ni mtu ambaye hawamwamini. Wapenzi watazamaji, Kenya imeweza kupoteza kiongozi. Wananchi wanasema kwamba Babu Owino aweze kuchukua kutoka kwake Raila Odinga. Chama cha ODM kitaenda kusambaratika because the unifying factor ilikuwa ni Raila. Ladies and gentlemen, Wakenya wanataka kujua ni kipi ambacho William Ruto aliweza kufanyia Raila Odinga, kwa sababu alipewa akiwa na afya njema. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya wananchi hapa nje wakisema kwamba Raila alijiunga kwa serikali akiwa na afya njema, mbona amerudi akiwa amefariki? Wameweza kumfanyia lipi? Wameweza kumfanyia lipi? Kuna wanasiasa ambao wamekuwa wakishikilia koti ya Raila Odinga ndiposa waweze kushinda viti, akiwemo William Ruto mwenyewe. Siasa itaenda kubadilika sasa katika taifa letu la Kenya. Siasa itaenda kubadilika, na sio eti kwamba nawadanganya, ninawaambia ukweli. Kenya imeweza kutikizika. Wakenya wanaomboleza. Angalia televisheni sasa, matiles zinachomwa wakisema kwamba William Ruto aliingia kwa serikali ya, yani Raila Odinga aliingia kwa serikali ya William Ruto akiwa na afya njema, mbona amerudi akiwa amefariki? Upande wa Siaya wananchi wanaandamana wakisema Ruto must go. Mtu ambaye amebaki kwenye shida ni William Ruto. William Ruto aliweza kumuondoa mamlakani Rigathi Gachagua akiwa na imani kwamba atapata kura za Nyanza.